Njia, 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 njia.
Piga kelele kwa Kingwendu wote! Na huyo hapa Kingwendu sasa, kama mnavyomwona mwanamume kiuno babu, nyonga namna hiyo, nyonga namna hiyo, nyonga, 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 Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga. Makofi mengi sana kwa Kingwendu.
DJ. Okay, DJ. DJ tulia taratibu. Alafu wewe una wazimu. Hebu tulia kwanza, kichwa kaa ugali, una wazimu nini? Wanangu wa Baraka, mambo vipi? Mmeniona bonge la handsome boy eh? Kuna dadeki. Niko bonge la handsome boy kwa raha zenu. Okay. Vijana wa sasa Dar es Salaam wakianza kuimba Bongo Flava wanashika na raha duniani. Yo yo. Sasa najiuliza kwa nini wanashika burudani? Mfano kama Diamond anakuambia ukinipenda no problem, nipigie namba zangu. Ukilala lala salama, ukumbatie mito yako. Sasa ukumbatie mito una wazimu. Nyakati baraka kwa watoto wazuri kwa raha zangu. Okay. Sasa ndugu zangu, nimekuja kuwapa la duniani kidogo mjue kwamba Kingwendu yupo, ndio si ndio? Na nitapiga la duniani kwelikweli kwa raha zangu. Na vile vile nitapiga nyimbo moja ya Kikongomani. Ninaweza kupiga nyimbo ya Kikongomani. Naweza siwezi? Naweza siwezi? Niko vizuri. Oh, Kingwendu mzee, Kingwendu amezeeka, ng'ombe anazeeka maini. Nipe dada yako uone maisha kwa raha zangu. Ila kwa kweli. Okay. Okay. Merci, merci my friend. Ya nywele.
Karibu Tanzania. Karibu Kongo.
Hapo sawa eh. Nakuona kichwa kama ugali.
Sende.
Okay, asante. Merci my friend. Okay. Sasa kuna kitu kimoja, kuna Fally Ipupa ameimba nyimbo moja. Nataka nionyeshe kidogo kiuno cha Kitanzania. Anasema est-ce que c'est vrai na comprendre? Est-ce que c'est vrai na comprendre? Est-ce que c'est vrai na comprendre? Comment tu t'appelles Kingwendu Ngwendulile? Comment tu t'appelles je m'appelle Ngwendu Ngwendulile. Comment ça va? Ça va bien. Nikisema kama ça va nasema sawa. Okay, comment ça va? Nyenye, comment ça va? Est-ce que c'est vrai na comprendre? Sasa hapo unamalizia na unasema na comprendre, sawa eh? Nikisema est-ce que c'est vrai unamalizia na comprendre. Yes, oh, merci.
Au Kifaransa.
Najua kidogo kidogo. Ninajua kidogo kidogo. Merci. Merci papa. Unaona? Kama unataka kutunza kaela kidogo unakuwa unatunza baba, sawa eh? So unakaa kaa kama zindiko, sawa? Kama una kafaranga unaleta hapa, unaona baba anafanya vizuri, ana comprendre, sawa eh? Leo unakuja huko tuna comprendre kwa pamoja. Okay. Est-ce que c'est vrai na comprendre? Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Baraka ni nzuri. Baraka iko sawa. Haya, misisi iko sawa.
Vijana wangu wako sawa. Ngesi na comprendre. Ngesi que se na comprendre. Sasa nawaita vijana wangu, nataka niwape kamchezo kidogo, lakini shughuli zote zitafanyika kesho. MC, nataka niwafurahishe kidogo na vijana wangu kwa hapa Baraka. Unaniruhusu? Yaani kidogo tu. Dada Sakina, unamelemeta haki ya Mungu. Dada Sakina sio siri, unamelemeta. Angalia sana wapambe wasikupe kimeta. Kwa kweli. Basi ndugu zangu wa Baraka, kwanza nimshukuru dada Sakina, Sakina Movie pamoja na Sheikh Wai pamoja na meneja wetu Hatibu meneja ambaye wao wanafanya mipango kutufuata Tanzania na leo hii tuko Baraka. Piga makofi kwa dada Sakina. Ameonyesha kwamba watu wa Baraka mpate raha duniani kwa raha zenu. Kweli si kweli? Na hajaishia hapa. Ipo siku nyingine atamleta Bambo, atamleta Senga. Anaweza. Basi dada, unaweza ukamleta Bambo na Senga, si ndio? Kwa hiyo na nani? Sawa naye no problem, anakuya. Atakuya tu, atakuya. Unaona? Kwa hiyo hii ni raha duniani. Mama abarikiwe sana pamoja na bwana mdogo Sheiwai, umetuleta huku kwa raha zetu. Ubarikiwe kijana mdogo msanii wa Misisi. Kwa hiyo nisiendelee sana hapa, niwaite ndugu zangu tuwape kidogo atlante zile kidogo. Mcheke babu amuna. Haya basi namuita Queen na Kitomvinyo. Queen na Kitomvinyo. Mko wapi jamani? Mbona mnanilati nani? Fanyeni haraka wapi sisi? Naomba kanjia hapo. Queen na Kitomvinyo. Naomba viti viwili. Naomba viti viwili. Tunaomba viti viwili. Samahani. Okay. Kila kwa kweli. Wanamuita Queen. Wewe Queen, hebu njoo bwana. Huyu binti ni mwanangu, nimezaa hapa Kongo, sawa eh? Nimezaa Mkongo na Mkongomani, wanamuita Queen. Lakini Queen huyu hajawahi tangu azaliwe. Yaani tangu azaliwe huyu hajawahi. Hajawahi nini? Hajawahi kufika hapa mwana zake. Kwa kweli. Haya haya, weka hapo vizuri. Ehe, Kitomvinyo. Chukua maiki. Chukua maiki weka hapo. Okay. Msogelee mke wako na angalia kuna mkamjoo huku. Eh. Sasa tunaanza muone kazi. Vijana wa Baraka wametulia huko vizuri. Niko na vijana wa Baraka tuoneshe kitu leo, afu kesho ndio inakuwa balaa duniani. Okay, macho yenu yote muangalie kwenye stage. Look at that of the stage. All right. Tuanze kazi.
Madame, unajua nakupendaka. Eh? Madame, qu'est-ce qui ne va pas? Mais je t'aime, chérie. Emma, vitu gani? Vitu gani, chérie? Unakufa nini?
Toka pale wewe. Mwanaume gani? Mwanaume kuikalika kuvala tuma lipaya yangu, hashinda hata kutafuta makuta. Toka pale wewe mbwa, mkoshi wewe. Hivyo wako mwanaume. Mwanaume utaweza kuwa mwanaume wewe. Hasa fyoto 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 fyoto. Kisi tu mimi nafanana hapa. Kuangalia chini ti mikulu. Ngeza kuwa bibi yako. Bila hata kusema hata fyoto fyoto. Toka leta tafuta makuta wewe mbwa.
Mais chérie, vile vitu vinatoka wapi? Eh? Mimi nakupenda, unapenda mimi tafuta makuta wapi? Nishaenda mizizi, mimi nakosa. Nishalima, masambo naenda na mai. Nisharoa, mtoto ikakuliwa na mamba. Sasa unapenda nifanye?
Nisha fyoto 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 fyoto. Toka mbio wananitafutia makuta mie.
Uniache.
Nishakwambia toka mbio wananitafutia makuta himbwa wewe. Mkashi yako. Mwanaume sema ana fyoto mwana mkuni. Kukazi tangu bakia kuiba ibaba maliba yangu. Tunaenda ushusha mkanyanga abwa wewe. Mwana mkuni mwana wa ala.
Hebu
Moyo iko nanisumbua. Nilikuwa nasema niko na katatizo, unikopeshe makuta.
Sasa unaona kelele tu, nyoro nyoro, nyoro nyoro, nini kwani? Tatizo ni makuta.
Makuta, niko na tatizo kunyumba.
Yaani unasema faranga.
Makuta faranga eh. Unipe hela.
Nikupe makuta asubuhi.
10,000 patie, unikopesha hata 10,000. Niende ni résoudre problème.
Sasa mimi nina senti mbili. Sasa njoo kwanza, nina senti mbili.
Una 5 milioni.
Nikupe senti mbili. Sawa.
Leta kwanza.
Sasa wewe unapiga kelele wakati wazee tupo tuna hela zetu.
Si ndio naona mzee wa busara huyu, na nikiona mzee wa busara ana résoudre problème.
Haya, haya nipe mate, naomba mate kidogo. Okay. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa hii ni senti mbili Ngoja kwanza, ina masharti hii wewe.
Leta kwanza. Sasa mzee njoo nini unanipatia senti mimi niko na besoin ya kupata timu ile.
Si mbili.
Eh, nina haja 10,000.
Sawa, shika senti mbili. Lakini hii sasa ni 10 mbili, sawa eh?
Eh.
Eh, nakudai 10 mbili. Ndio maana yake nakudai 10 mbili, shilingi 10,000 nakudai, sawa. Hiyo 3,000 nakudai 10,000, sawa eh?
Ah.
Eh.
Yaani unanipatia 5,000 nikulipe 10,000?
Si unaongeza 002, unaongeza 00 pale tayari.
Na miaka yako siwache bwizi. Wache bwizi.
Nasemaje?
Eh.
Hela yangu naitaka kabla kuku hajajisaidia haja kubwa, sawa?
Sawa.
Eh, kama ile kakaliko naomba hela kwako, sawa?
Sawa.
Ah, nenda sasa.
Okay, tutaonana.
Eh, ukwende huko.
Sawa. Ah.
Hizo.
Sawa.
What is this?
Ishile, ni falanga. Madame. Madame. Madame, je suis là. Chérie.
Shana ololaini abwe longe yachwa. Ole na obe. Pale otwadushela falanga, homo twadushela baba baba bilato wa elufu. Huko na nini wewe? Huko na nini?
Mliweka kupigana kwa nini? Makuta ndiko nayo besoin. Makuta ndiko nayo besoin madame. Eh? Wewe uko esile. Eh?
No bakala na.
Sawa.
Eh, huko na nini wewe?
Sawa. Sawa.
Shi.
Madam.
Ukiwa mwanaume makuta, mwanaume makuta.
Tanyokwa.
Oye.
Madam, nipigie nipigie venye unajisikia.
Kula nini? Utakula nini? Utakula ugali na nyama, ugali na samaki au chips kuku.
Unipigie bugali na mboga.
Nikupigie. Hey, nasema tafuta
Halo, halo.
Aha. Madam, unipigie bugali.
Hadi, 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 hadi.
Madam, unipigie bugali.
Hadi jamani, hadi.
Karibu, kwani nani huko?
Hadi.
Sasa wewe
Si.
anakuuliza ni nani unaitika? Kitu gani? Eh? Bana uliza kwanza ni nani? Ni nani kwanza uliza?
Kwani ni nini?
Uliza kwanza ni nani?
Jamani, mnafungua mlango nikuje.
Ni nani? Unamjua?
Hapana, uliza ni nani?
Nasema hadi.
Ni nani?
KINGWENDU, nataka faranga yangu.
Wewe.
Ase KINGWENDU anapenda makuta yake. Makuta yake.
Njoo mwenye hii makuta ile nilileta, leta tumrudishie.
Mnanipa makuta yangu.
So, leta tumrudishie.
Umrudishe nini? Bila waama. Waama.
Tufanye.
Kwa pole sawa eh? Ile ni lala njala.
Nitavunja mlango.
Mimi nilala na njala. Juu wewe wamemrudishia huyo makuta. Hauko sawa. Kwa hiyo ninakwambia hivi.
Nikuoneshe.
Unasikia? Pale ya kumrudishia huyo KINGWENDU wako makuta.
Eh.
Obora. Yesu ashuke makaburini.
Sasa tufanye wewe madamu unataka funga mstari.
Jamani, mnafungua mfungui.
Ningali kuwese baba, ningali kuwese niko na nyama.
Unayamba, unayamba mawe, unayamba mawe.
Nifanye hai, nifanye hai.
Chunga ya kupatia mbinu.
Unayamba mawe.
Utaitikia mbinu yangu?
Sema kwanza.
Wewe bala pale mimi nikupatia mbinu.
Sawa. Sawa.
Vula hiyo shapo.
Navula.
Nasema mnafungua mlango mfungui.
Tia hiyo hapo.
Nivule na koti.
Vula hii hapa.
Nitavunja mlango.
Vula hiyo koti. Vula hiyo koti.
Nyoro nyoro. Nyoro nyoro.
Kisha usimame hivi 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 hivi. Usimame hivi hivi. Ukiona anakuya, wewe jifanye kioo.
Unajua kujifanya kioo. Ushasikia?
Merci.
Ndio mimi sasa makuta mimi.
Hadi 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 hadi.
Mavi ya mwisho mama. Unasikia? Kisha akikuwa na kusalimia na wewe unafanya hivyo hivyo. Unajisikia? Karibu mama, nishafungua mlango.
Mlango napiga hadi mpaka vidole vinauma.
Nilikuwa najamba mavi ya mwisho baba.
Unayamba bibi. Kuna mwenye, mbona mlango mgumu?
Karibu, nishafungua baba, nishafungua, iko wazi, njoo hivi, njoo hivi. Karibu mzee wangu, karibu.
Haya sawa.
Mbona utulii baba? Karibu kwanza.
Nadai kahala wewe njoo kwanza hapa. Ngoja nikwambie. Mambo vipi?
Poa.
Kitombinya yupo?
Hayupo.
Hayupo Kitombinya?
Ndio.
Kitombinya namdai hela.
Unamdai hela?
Namdai hela.
Hela gani?
Senti mimi.
Senti mile?
Hela nyingi 100,000.
Kitombinya hayupo, nilaka nenda tafuta hela huko.
Hayupo. Huyu nani? Sio Kitombinya huyu.
Hapana, hii ni kioo yenye kakaangu alinileteaka Ulaya.
Kioo. Kioo kila chaimba Diamond kioo kinanita kila sana.
Njoo hicho hicho.
Ndio hicho.
Ndiyo.
Basi namba nikajipodoe kidogo.
Hamna shida, wewe ukachiangalie.
Okay, no problem. Hebu njoo. Kweli kioo.
Ndio, nikwambia hicho kioo.
Nimekipigia saluti, nimepiga saluti.
Hicho ni kioo cha kakaangu aliniletea Ulaya.
Nimekifanya hivi, nimefanya hivi.
Hicho ni kioo. Kama utaendelea ukiangalia, wewe ndio ujiangalie mpaka uridhike.
Basi sawa. Merci, merci. Kweli kioo, kweli kweli. Mama njoo. Sasa mama, nimehakikisha kweli ni kioo. Sasa kama ni kioo, mimi nabeba kioo naondoka nacho nyumbani. Lile deni nasamehe, sawa?
Baba.
Kweli mimi
Baba, hivyo kwa sababu nani mwalikwambia kile kioo ni cha mtunzio? Nani mwalikwambia hivi? Kioo changu cha makuta ya kaka yangu anatoa Ulaya. Ananiletea mie, wewe. Ndio mlipana makuta yenu, wewe na Tonzio. Mie nilikuwa.
Basi basi. Basi basi, ngoja nikanipodoe niondoke mwenyewe. Ye, bebe yangu nyela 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 nyela, unaongea kama una wazimu nini wewe mwenu nini? Ngoja nimalizie basi. Mama, kioo kimeninyorora, kioo kimeninyorora.
Utaweza chekesha. Mimi nikwambia ni kioo. Mbona sababu kioo ukicheka? No.
Sasa mimi nimenyorora kidogo, kaninyorora kwa nguvu kioo.
Kioo.
Kile kioo hiki.
Kioo.
Ah, ngoja uone sasa.
Unalia nini? Unalia nini?
Kioo kimenipiga bonge la bao.
We mzee, we mzee, uko wa maajabu kweli. Kioo.
Lakini sikubali, naenda kukivunja. Mimi nimepiga kidogo, kanipiga bonge la bao.
Ah, we mzee uko muongo sana.
Sasa naenda kukivunja, naenda kukivunja.
Ufanye nini? Ufanye nini?
Naenda kukivunja sasa hivi. Hakiwezekani kioo kinipiga kibao, naenda kukivunja.
Ufanye nini?
Naenda kuvunja, naenda kuvunja.
Uvunje kioo nani?
Kioo kiko wapi? Kioo kiko wapi? Jamani, makofi mengi sana. Piga makofi namna hiyo. Mwambie jirani yako sio piga makofi ni mchawi siku ya leo, sawa eh? Okay. Merci my friend, merci. Hiyo ni kionjo, lakini kesho ndio balaa duniani. Kesho ni hatari sana.
Okay, nashukuru sana ndugu zangu wa Baraka, mmenipokea vizuri, mmefurahi kwa raha zenu na mmeniona live kwa raha zenu, no problem. Ila kesho ndio itakuwa ni shida, ni baraka kwa dunia. Basi meneja wangu nimesahau. Mama, oh jamani, mama ubarikiwe sana. Hai mama, unamelemeta kwa raha zako kwa kweli. Hai jamani, kama hujazaliwa na binadamu, umezaliwa na malaika. Jamani, huyu ni meneja wetu, meneja wangu pamoja na 20% tumetoka Dar es Salaam. Pia shughuli hizi ni mzoefu sana, pia ni kiongozi kule Dar es Salaam kupitia chama chetu. Unaona, kwa hiyo msiwe na wasi, tuko na kiongozi hapa, Mheshimiwa Kajumulo. Asante sana mheshimiwa, karibu sana. Mimi naona nimemalizia hapa kidogo, nimewapa advertise tu. Ila kesho ndio viuno vya uzazi mwanamke mapepe. Meneja mapepe.
Asante, asante sana.
Okay.
Asante sana, maarufu kama KINGWENDU Rashidi Mzange. Sawa.
Okay.
Safi sana.
Basi nikuachie maiki meneja.
Asante.
Uendelee na kitambi kamkoba kinyozi kwa raha zako. Asante.
Haya, kapumzike KINGWENDU, kapate raha yako ya dunia kule. Mambo yako yapo pale. Mama Sakina kama unavyomwona pale. Asante. Makofi mengi sana kwa burudani tosha kutoka kwa ndugu yetu Rashidi Mzange maarufu kama KINGWENDU. Kesho sasa ndio atakuja na balaa duniani. Kesho ni balaa duniani. Kesho tiketi zinaanza kukatwa kuanzia saa 2 tu. Wasanii watafika hapa saa 8 mchana. Kwa hiyo kesho ni balaa, kesho si mapumziko. Tukitoka kanisani kwa wale wanaoabudu upande wa Christian, basi tunakwenda hivyo.
Unama unaenda wapi? Hata iwe nini hatuami, wewe hatuami.
Na wale wasioabudu kwenye upande wa Kristo, basi tunakwenda kupumzika tu, mambo yako vizuri.
Hata iwe vita aina gani hapa hatuami.
Naomba sasa muwe tayari
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.